Nikwambie kitu kimoja leo, usimuonee Mungu wivu. Anapostahili Mungu kupewa utukufu, acha apewe utukufu. Anapostahili kuinuliwa, acha astahili kuinuliwa, despite kwamba amekutumia wewe kufanya hicho kitu. Natamani nikusomea story ya mfalme mmoja alikuwa anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu hakuwahi kustahili kuwa mfalme, lakini Mungu alimstahilisha baada ya Suleiman kuanza kuabudu miungu mingine. Mungu akagawanisha ufalme, akampa Yeroboamu makabila 10, akampa Rehoboamu mtoto wa Suleiman kabila moja. Nenda kasome hiyo story kwenye habari kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 25 utaona hiyo habari. Anzia tu Wafalme wa Kwanza sura ya 11 na 12 utaona hiyo habari. Baada ya kupewa huo ufalme ni kitu gani ambacho kilitokea? Yeroboamu aliamua kujenga sanamu ili wana wa Israeli wanaabudu zile sanamu. Akasema kwamba hawa watu kama wataenda kule kumwabudu Bwana kule Yerusalem, basi wataungana na Rehoboamu. Kwa wakiungana na Rehoboamu, sio tu wakaungana na Rehoboamu, watamuinua Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho nakiogopa mimi hapa, naogopa watu sijui akanigeuka akanipiga. Kwa ni kitu gani ambacho kilifuata?